Oh yeah, my baby, naona umewaka, umependeza eh? Bila shaka safari ya kurudi chuo imeshakwiva hiyo. Sasa nimeona tupate time kidogo hapa tuzungumze, na nikusihi kwamba ukienda chuo wala ukapambane, usije ukadisco tena. Mimi kama mimi nitasimama kwako katika upande wangu, nitahakikisha kila kitu kinakaa sawa, masuala ya fedha na nini. Namshukuru Mwenyezi Mungu, wazazi wangu waliniachia kidogo hichiko na hakika kwamba ukishasoma ukanini, hata kama nitauza baadhi ya vitu vitalikava nini, maisha yetu yatakuwa fresh. Kwa nakuomba ukienda huko fanya jitihada, usije ukadisco tena ikawa itakuwa jakapoa hiyo.
Baby, mi naelewa unachoniambia na appreciate unavyonikea, na hakika nikienda tena chuo sitakuangusha, siwezi nikadisco tena, na najua huu ulikuwa mwaka wangu wa mwisho, lakini kwa bahati mbaya nimedisco. I really appreciate your help. Na hakika tena sitakuangusha baby. I love you so much. I love you baby, usiniache.
Oh yeah, Jack, my love, kuhusu mimi wala tusijali, nakupenda and you know I love you so much. I love you so much and just forget about the past na focus na chuo eh. Na unajua mimi nakupenda na nitafanya kadri ya uwezo wangu kama nilivyofanya. Nimejaribu kuuza kila kitu, nimeuza viwanja na baadhi ya magari, na hata ili gari lilobakia sikukwambia tu, nimeweka bondi ili nipate fedha uweze kurudi chuo. So anyway, kwa sasa tuende kwenye gari afu nikupeleke chuoni. I love you, I love you, I love you so much.
Girl Mills, Girl Mills.
Roma, Roma. Just go viva, viva, go, go. Believe me, trust me, baby.
Mungu wangu, huyu jamaa anaongea kweli au ananionea wivu? Jack alimaliza chuo mwaka jana kivipi? Ha, mbona mimi ananiambia amedisco eh? Akaja akaniomba hela arudie tena mwaka. Sasa mbona sielewi? Au mchizi ameamua kunikandia tu wivu tu. Jack huyu huyu, yani Jack mpenzi wangu mimi naye mjua ambaye tunapendana yani kama mboni na jicho. Hey, haiwezekani, haiwezekani. Jack alimaliza mwaka jana chuo. Ha, hamna, hii siamini. Ah, bwana kwa nimepigwa na kitu kizito. Ya.
Ah. Hey, blaza, vipi? Blaza, umekuja kukaa sehemu hatarishi hizi nini? Sema moyo ufunguke. Nini kimekukumba blaza? Sema moyo upone. Ah, huko watu mitaani wanakutafuta, wameenda huko na kule na huko hawakuoni. Wana plan sasa kwenda TBC, ITV na Wasafi FM. Wakaanza kukuzia huko wapi? Sasa huku kuna wanyama wakali. Nini kimekukumba blaza? Sema, sema. Ah.
Kaka Fwido, ukweli mimi amenikuta kaka Fwido. Yaani huku nimekuja rasmi kufa, kufa tu. Yaani kaka Fwido, unamkumbuka yule mchumba wangu yule? Nimemsomesha miaka yote yote minne na watano wa bandia akanibambikizia. Alafu mwisho wa siku nakuja kuambiwa alishahitimu na haeleweki yuko wapi. Wakati mimi mara ya mwisho ameniambia kwamba yeye amedisco na anatakiwa arudie, nimtafutie tena hela. Nikauza uza gari, uza kila kitu, zile mali kwa za wazazi wangu nikauza zote, nikampa hela. Kumbe chuo alishamaliza, amekuja tu kuzichukulia tena hela amekuja tena kuchukua tena hela wakati chuo amemaliza. Mwisho wa siku ameniacha. Tulikubaliana akishamaliza chuo tunaoana kaka Fwido. Sasa mimi hapa nife, si bora nife mimi kaka Fwido.
Hey! Hey jamani, hicho ni kitu kizito kimekufika, kitu kizito hicho, kizito kimekupiga wapi? Kisogoni mbele.
Pigwa na kitu kizito, kitu kizito.
Ha, sasa hapo umekuja kudedi,
Kuja kudedi, ukidedi yeye ndo anakuwa huru. Wewe mwanaume jasiri, jikaze, pambana. Hey, libinti la mtu alisomeshwi siku hizi, unasomeshwa, unasomeshwa, unasomesha, linalamba hela alafu linatembea hivyo miti. Sasa kaka, ushauri na ushauri tunakushauri. Hey, mimi kama kakako, kaka Afuido, utakiwe kufa wewe, anza upya. Wewe ikibidi ukaombe msamaha kwa wazazi wako, walikuachia mali, we umeonga, umesomeza mchumba. Hey. Sasa hapa jikaze, raia huko mitaani zinakutafuta, baadaye zitaenda ITV mara mara TBC. Sasa mimi nakubeba, twende twende tu twende, jikaze mwanaume, jikaze. Haya amekukuta, hilo linaitwa jitu kubwa limekupiga kichwani.
Nakuomba dada yangu, kaka yangu, subscribe basi.